Haleluya. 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 Umuhimu wa kufanya vita vya kiroho. Sema na mimi, umuhimu wa kufanya vita vya kiroho. Sema tena kwa sauti. Sema tena. Yes. Vita ya kiroho kwa kila muamini Mungu ni muhimu sana. Magonjwa mengi tuyapatayo hayatokani na Mungu. Utasa, ugumba, visukari tunavyovipata, HIV havitokani na Mungu na si mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu tuishi maisha ya starehe. Ni mpango wa Mungu tuishi maisha yasiyokuwa na magonjwa, tuishi maisha mbali na maradhi na magonjwa. Lakini kila itwapo leo, shetani na pepo wake wachafu wanaoitwa majini, mashetani. Yakiitwa mashetani maana yake ni pepo wachafu. Akiitwa shetani mmoja ni yule ibilisi audanganyia ulimwengu. Sema amen. Huyu kila wakati amekuwa akifikiria, akiwaza namna ya kuyashambulia maisha yako, kushambulia afya yako, kushambulia kizazi chako, kushambulia uchumi wako, kushambulia ndoa yako, kushambulia ofisi yako. Ndiyo mawazo ya adui yetu Ibilisi. Na anaweza kutumia maajenti wake. Maajenti wa Ibilisi ni pepo wachafu, majini yanayoweza kusukumwa kwetu au kurushwa kwetu na wanaoitwa wachawi, walozi. Sema amen. Walozi wanaweza, au wachawi wanaweza kurusha majini kwetu, wanaweza kurusha roho chafu kwetu, na zikaja kwetu zikadhuru maisha yetu, zikachelewesha baraka zetu, zikachelewesha watoto, zikachelewesha amani kwenye familia. Kwa miaka zaidi ya 6 unatafuta amani na mumeo, amani haipo. Miaka zaidi ya 10 unatafuta amani na mkeo, amani haipo. Unatafuta ndoa, ndoa hakuna. Lazima uelewe kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Unatafuta pesa, ni kama imewekwa mbali maili nyingi na wewe, wakati Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Lakini kwako wewe zimekuwa mbali. Kwa nini? Unaomba kana kwamba Mungu hasikii. Ni kweli Mungu hasikii? Jibu hapana, jibu la hasha. Mungu yupo, lakini yuko anayezuia maombi yasifikie kwa Bwana, yasifikie kwa Mungu. Unasema prophet, unasemaje? Nenda kaumuulize Daniel ukipata nafasi mbinguni. Daniel nabii wa Bwana alipoanza kuomba, maandiko yanasema siku ya kwanza alipotia nia kumwomba Bwana, kutafuta uso wa Bwana, Mungu alisikia maombi, akamtuma malaika wake Gabriel, mjumbe wa Bwana, kumpelekea majibu Daniel. Lakini hapo kwa mkuu wa anga wa nyakati wa Uajemi akazuia maombi, akazuia majibu, akamzuia Gabriel asipeleke majibu ya maombi kwa mtu wa Mungu. Sio kwamba Mungu alikuwa hajasikia, hapana, alisikia, lakini adui alizuia. Hatimaye Mungu akamtuma Mikaeli baada ya siku 21. Baada ya siku 21 Mungu anamtuma malaika Mikaeli akapambane na mkuu wa anga wa ufalme wa Uajemi aliyemzuia Gabriel asishuke chini kumpelekea masihi wa Bwana Daniel majibu ya maombi ya watu wa Mungu. Mimi na wewe huenda tumzidi Daniel. Mimi na wewe huenda Daniel katuacha mbali sana kwa viwango vya kiroho, lakini maombi yake yalizuiliwa. Vita ya kiroho ikapiganwa hapo. Gabriel anashuka anamwambia, ewe Daniel, mtu upendwaye sana, nisikilize basi maneno yangu mimi. Tangu siku ya kwanza ulipotia nia kumtafuta Mungu, kuomba mbele za Bwana, Bwana alishatoa majibu.
Majibu yako alishakuja, lakini tazama, huyo mkuu wa anga wa Uajemi alinizuia siku 21. Ndipo alipotumwa Mikaeli kunisaidia, nami nimeshuka kuja kukuletea majibu ya watu wako. Nimemwacha Mikaeli akipigana naye, nami narudi huko huko tena, maana mimi sio duniani, wa mbinguni. Narudi huko huko tena, lakini nimemwacha mkuu wa Uajemi, mkuu wa mapepo wa anga la Uajemi, anapambana. Sikiliza, kila anga lina mkuu wake wa giza. Tanzania lina mkuu wake wa giza. Burundi, Rwanda lina mkuu wake wa giza. Kenya kuna mkuu wa giza. Nenda Nigeria kuna mkuu wa giza. Nenda popote pale South Africa kuna mkuu wa giza, kwa maana ya nchi Republic of South Africa. Nenda Angola, kila sehemu, nenda Ujerumani, nenda Congo, nenda maliza mabara yote saba, kila nchi ina mkuu wa giza. Alafu kuna mkuu wa bara katika ulimwengu wa roho. Bara usi kama Afrika, yuko mkuu wa anga wa lile bara, yuko mkuu wa anga wa dunia. Nani anaweza kupata mafunuo ya kiroho akajua wapi maombi yake yamekamatwa, wapi vita yake imekuwa ni kali zaidi? Unaamka asubuhi huna hamu ya kutafuta kazi. Unaamka asubuhi huna hamu ya kufanya kazi. Mwili wote umechoka choka. Kila ukishika fedha basi, hata kama ukienda kazini, zile fedha hazikai. Mipango yako haitimii. Una mipango mizuri kichwani lakini haitekelezeki. Wanao wakienda shule kusoma, wanamaliza wana elimu ya kutosha, lakini kazi hawapati. Wengine wanaishia kati na kuletea ujauzito. Kizazi chako kikifika form 2 wavuta bange. Wakifika form 2 wana mimba. Imekuwaje? Yuko adui anavuruga future yako na wanao. Yuko adui angani hapo anavuruga, amekamata hatima. Ndugu zangu, lazima muelewe, tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu wa kuona na wa kutokuona. Hapo unaniona mimi kwa macho yako ya nyama ni ulimwengu wa kuona, lakini ulimwengu wa kutokuona huwezi kuniona kwa macho yako ya nyama, never. Lazima uingie rohoni umjue anayeongea hapo ni nani. Unamuona kama mtu, lakini mimi sio mtu. Yuko mtu wa ndani anayeongea hapa, anaitwa prophet. Huyo ni roho. Hata wewe hivyo hivyo, wewe ni mwili, wewe ni roho, wewe ni nafsi. Mtu amekamilika katika vitivo vitatu. Yaani wewe ni mwili, una mwili unaonekana huo, alafu wewe ni roho ambayo haionekani kwa macho, iko ndani yako, alafu wewe ni nafsi. Ndani ya nafsi yako kuna hisia, kuna maamuzi, kuna msisimko, kuna nia, kuna utashi ndani ya nafsi yako. Ndani ya roho yako kuna milango mitano ya fahamu kwenye roho yako. Roho yako inatakiwa icommunicate na Mungu, iwasiliane na Mungu. Lakini adui akiivuruga hapo katikati, ikivamiwa na roho chafu, huwezi kuongea na Mungu. Ikivamiwa na roho chafu, ndio kila siku unabebwa usiku, unapelekwa kulima, unafanywa farasi, punda. Ukiamka wewe ni ugonjwa kila wakati, kwa sababu roho yako imetawaliwa na watu wenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Shetani ni roho, ana mawakala wake, na Mungu naye pia ni roho, ana mawakala wake kama kina Suguye. Nikisimama hapa, mimi ni agent wa Mungu, ni wakala wa Mungu, ninamwakilisha Mungu, ni balozi wa Mungu, nafanya kwa niaba ya Mungu. Nikisema pokea, mbingu zimeshasema pokea. Nikisema funguliwa, maana yake mbingu zimesema funguka, funguliwa. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Sasa siku ya leo nataka nikwambie, vita ya kiroho ni muhimu kwako. Ni muhimu kwa sababu ikipiganwa sawasawa na kwa msaada wa Masihi wa Bwana, maisha yako lazima yanyoke. Unajua kuna vitu vimemezwa kwako, unafahamu? Kuna vitu vimemezwa kwako. Nataka leo vitapikwe hivyo vitu. Kuna vitu vyako vimemezwa. Wachawi wanaweza kumeza vitu vyako, wanaweza kumeza uchumi wako, wanaweza kumeza afya yako, wanaweza kumeza wanao, wanaweza kumeza ndoa yako, wanaweza kumeza watoto wako, elimu yako. Unaweza kusema tu kwamba nina masters, nina PhD. Inakusaidia nini? Umenufaikaje? Nina ndoa, matunda ya ndoa yapo, tunaiona amani, tunaona uzao.
Nina watoto. Je, unanufaika na hao watoto? Ni mpango wa Mungu ukae kwenye kulialia? Kuna vitu, kuna watu wamemeza hivyo vitu vyako. Hebu angalia kitabu cha Ayubu. Ayubu. Nataka yatokee haya leo. Ayubu. Ayubu sura ile ya 20 mstari wa 14 hadi 15. Ayubu 20. Ayubu ni miongoni mwa waamini waliomwamini Mungu na waliopitia mambo mazito kwenye maisha yao. Atuambiwi Ayubu alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu, alikuwa Mbudha, lakini alikuwa ni muamini Mungu. Sema amen. Kwa kabila alikuwa ni Mwebrania, lakini alikuwa muamini Mungu. Sema amen. Alimwamini Mungu wa Isaka, Ibrahimu, Yakobo na Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliwaamini. Lakini angalia Ayubu anachoambiwa hapa. Ayubu 20:14 hadi 15. Hata hivyo chakula chake matumboni mwake kimebadilika. Hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake. Amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikia hii kauli. Kuna watu mnatembea, huyu anasema hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake. Huyu ni mtu ambaye anaelezwa hapa anakula chakula kizuri, hata kama anakula wali nyama, anakula chips kuku, lakini kikishaingia ndani kina change. Wabaya wanakibadilisha, wachawi wanakibadilisha, kinakuwa ni sumu, nyongo za majoka. Kinakuwa ni sumu. Badala ya chakula kukuletea afya njema, kinakuwa ni maafa kwako, kinakuwa ni kifo kwako, kinakuwa ni threat, kitisho kwako. Unaagiza chakula kizuri, kinywaji kizuri, lakini kikiingia ndani kinakuwa ni silaha ya adui kukuangamiza. Wengine wanakula hicho hicho hawadhuriki, wanakula hicho hicho hawapati shida, lakini wewe the moment unapokula, ikifika usiku miguu inaanza kuwaka moto. Ukifika asubuhi kuinuka huwezi tena kitandani, macho hayaoni sawa sawa, kizunguzungu. Unaamka asubuhi unaanza kuendesha chooni, vitu vinafunga, matumbo ya uzao yanafunga, mara choo upati sawa sawa. Unaweza kukaa wakati mwingine siku 3 4 upati choo sawa sawa, na ukipata ni kidogo, hata ule mapapai unywe maji hamna kitu. Tayari adui amekutengeneza. Chakula chake wewe matumboni mwake kinabadilika, kinakuwa ni nyongo za majoka. Nyongo za majoka. Ndugu zangu, wachawi ni roho, hawaonekani kwa macho wakati mwingine. Ukizani kwamba ukimwona mtu amevaa matunguli, amevaa manyanga manyanga, amevaa na manjuga manjuga, ukasema hey, mchawi huyo, umepotea. Inawezekana ni mganga tu wa kienyeji wa kawaida tu, sio mchawi. Uwe hai. Mchawi unaweza kukaa naye hapo hapo na usimjue kama mchawi. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie vipi, uko sawa sawa? Uwe hai. Uwe hai. Huwezi kumjua, huwezi. Anaweza kawa smart, lakini sio mtu wa kawaida, ni jini, ni mchawi. Wako wanawake waliokuwa wazuri, unaenda utana naye barabarani, anatembea amelegeza mikono, amelegeza kiuno, macho analembua lembua, lakini ukimkagua sawa sawa, ukiingia naye ndani unashangaa na kwato. Waulize wanaume malaya watakwambia ana kwato. Anaingia ndani unashangaa anatoa kilemba, pembe zimeota kwenye kichwa, utatoka nduki lazima. Uwe hai. Uwe hai. Hawaeleweki kirahisi. Vijana wa kiume nataka niwaambie muwe makini, mnaomkataa Mungu, mnayemkimbia Mungu, ni hatari kuwa adui wa Mungu. Usiwe adui wa Mungu. Unataka kuwa adui wa shetani. Katika kutembea kwako unaweza ukaangukia pabaya, Mungu aepushie mbali. Kwenye mitandao mnaona wadada wa kila aina wanavaa nguo nusu, Mwili wote uko wazi. Unasema wow, bonge la mtoto, bonge la mwanamke. Yaani nikimpata huyu, kumbe unaongea na jini hapo. Haulijui unaongea na jini kwenye Instagram. Wow, I said, cheupe. Cheusi. I say, anapendeza huyu, nikimpata huyu, angalia figa lake lilivyo. Figa la kupikia nini? Utakufa, utaangamia. Hatuendi kichwa kichwa namna hiyo. Lazima tuishi rohoni, tujue rohoni kuna nini. Maana sasa hivi adui ana mbinu nyingi sasa kuwakamata wanadamu. Sasa hivi unaweza usiende barabarani kutafuta mwanamke, lakini ukampata kwenye Facebook na Instagram. Nakutana nao wengi sana hao walioana kwenye Instagram na Facebook. Na kule ndiko kubaya zaidi, ndiko kwenye ubaya na ushetani zaidi. Uwe hai. Nasema uwe hai. Uwe hai. Turudi hapa, anasema chakula chake kinabadilika, kinakuwa ni nyongo za majoka tumboni mwake. Alafu anasema sasa amemeza mali, atatapika tena, Bwana atayatoa tumboni mwake. Maana yake ni ziko mali zako zimemezwa na haya majoka pia, zimemezwa na hao wachawi pia, zimemezwa na watu wabaya na adui zako. Anasema siku ya leo hapa maji chumvi, hapa external, chochote ambacho kimemezwa lazima kitapikwe kwa ajili yako, lazima kitapikwe kwa ajili yako. Pesa zako watazitapika, nasema fedha zako watazitapika, nyumba zako watazitapika. Kuna mtu mmoja anielewi hapa. Wangapi wanaamini ninachokisema kinaenda kutokea kwao? Kuna mtu amekaa hapa anasema, Prophet anazungumzia habari ya nyumba, mimi bado napanga, yani hata kazi sina. Mimi sikuangalii ninavyokuona sasa, mimi nakuangalia kesho. Macho yangu sio kama ya kwako. Nimekwambia Mungu ameniita nifike hapa kwa sababu anajua ana appointment na wewe. Yaani leo wewe una divine appointment. Una ahadi ya kiungu. Ahadi ya kiungu leo ni kuyabariki maisha yako, ni kuyainua maisha yako, ni kuyafungua maisha yako, ni kuwafutilia mbali wachawi wanaologa maisha ya familia yako. Sijasikia imani yako sawa sawa. Sijasikia imani yako sawa sawa. Mungu anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, usimwache mwanaume mchawi kuishi. Maana yake nini? Sio tushike panga tuue, hapana. Hilo andiko limetafsiriwa vibaya. Usimwache mwanamke mchawi kuishi, usimwache mwanaume mchawi kuishi. Maana yake nini? Matendo yao lazima yadhibitiwe na watu wenye nguvu za kiroho. Tabia zao lazima zidhibitiwe na watu wenye nguvu za kiroho. Kama wana mpango wa kukuchukua wewe na familia yako, waruke na wewe juu, waenye na wewe angani usiku wa manane, wazunguke huko na kule, wakupeleke mashambani. Leo tunaweka mstari mwekundu ya kwamba leo hamna kupita hapa, hakuna kuvuka hapa. Hii ni nyumba ya mteule, hii ni nyumba ya mtu wa Mungu, hamruhusiwi kuingia. Sema amen. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe. Ni mpango wa Mungu washinde adui zako. Ni mpango wa Mungu wapige wanaokupiga. Wakati unalia, Mungu huwa hafurahi. Mungu huwa hajisikii vizuri. Umeamka, haya maisha mimi sijui mpaka lini, haya maisha mimi mpaka lini, nateseka mimi. Mungu hasikii vizuri. Mungu anataka ukitokea namna hii, wanaokutesa wanafanya hivi. Na mimi nataka wanaokutesa wakanyamaze kimya, wakashonwe midomo kwa jina la Yesu. Kuna mama mmoja yuko mahali hapa anatafuta mtoto. Mungu amenionyesha mama mmoja leo wakati niko naomba hapo chini, nikawa anatafuta mtoto, alafu ghafla nikamuona Mungu anazibua siku zake, nikaona ana bleed. Alafu ghafla baada ya kumaliza ile bleeding, nikaona ghafla yule mama anaanza kichefuchefu. Mungu ananiambia mwangalie sawa sawa, nakwenda kumfanyia leo. Nikaona ghafla tumbo lake linajaa kwenye ulimwengu wa roho. Nikaona ghafla anajifungua mtoto. Nikasema maono gani haya? Alafu ghafla ananyonyesha. Nikamwona ana furaha kubwa sana. Nikamuuliza Mungu, huyu ni mtoto au ni baraka wanakwenda kubariki tu watu wako? Akaniambia hapana, mbali na hiyo, lakini huyu anakwenda kuzaa. Mungu akukumbuke siku ya leo. Nasema Mungu leo akukumbuke.
Nasema leo Mungu akukumbuke. Yeyote aliyechawia maisha yako leo atapata tabu. Haijalishi walikulisha nini. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 13, anasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ambao sio ulimwengu wa kuona, kuna majeshi ya pepo wabaya ambao kazi yao kubwa ni kukushambulia wewe. Wana silaha zao, na silaha zao ndio hizi: wakipata nguo yako ya ndani, wakipata mate yako, wakipata damu yako, wakipata chochote ambacho wanahisi wao kwamba kinafaa kukutengeneza, wanakutengeneza. Mimi leo silaha yoyote adui iliyorushwa juu yako leo imkalie adui yako. Nasema leo imkalie adui yako. Nasema leo imkalie adui yako. Ninashuhudiwa ndani leo, kuna watu mtafunguliwa kupita kawaida hapa. Kuna watu mtaponywa kupita kawaida hapa. Ninashuhudiwa nanyi na Mungu ninayemtumikia. Ameniambia kuna watu leo mtaenda kuziona nguvu za Bwana kwenye maisha yenu na hakuna anayeweza kuwazuia tena. Ukitoka hapa baada ya kufunguliwa, kuna upako wa kibiashara utakuwa juu yako. Upako wa nini? Yaani utafanya biashara kama mwendawazimu. Usiangalie sifa za kibinadamu za nje, wala usiangalie aina ya biashara unaoifanya na wengine mbona wanafanya hawaendi na wewe uendi, au wengine waenda wewe uendi. Hapana, yaani usijaribu kufanya analysis za kibiashara kama wengine wanavyofanya. Unasikia? Wewe naomba kesi yako mwachie Mungu. Kesi yako wewe ni tofauti sana ya yule.